Uliweka wazi kabisa kwamba unamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye saizi amechaguliwa na kuwa mwenyekiti mpya wa Chadema. Hukumuunga mkono mwenyekiti Mbowe. Mbowe ni bingwa wa siasa za upinzani kwa muda mrefu sana, ana heshima hiyo na amekisaidia chama cha Chadema kufika mpaka hapa. Kwa nini Mwanamapinduzi hukumuunga mkono Mbowe na ukamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu?
Kama ambavyo uliuliza mwanzoni kwamba nilivyogombea nikakatwa. Mimi niligombea kweli ujumbe wa kamati kuu, tuligombea wagombea kama ya 46. Nahitajika nafasi 8 peke yake, wanaume tukiwa 25. Wakateua wanaume 8 kati ya 25 na jina langu alikuwemo. Na hii ni kwa sababu ya mambo ya kambi. Mimi nilikuwa kambi ya Lissu na wakaona mimi nitakuwa kichomi kweli kweli kwenye kamati kuu. Kwa hiyo kilichofanyika pale, walipiga kula ndani. Na kwa bahati mbaya kwamba zaidi ya wajumbe, nusu ya wajumbe ndani walikuwa upande wa Mheshimiwa Mbowe. Kama unavyofahamu wengi kwa kamati kuu ni wateule pia. Lakini zaidi ya hapo kanda za bara ambazo ziko 8, wenye viti wa kanda 7 walikuwa na muunga mkono Mbowe, kasoro mwenyekiti mmoja tu wa kanda ya Serengeti ndio hakumuunga mkono. Akaingia pia nafikiri Mahinyila, mwenyekiti wa vijana, alikuwa mpiga kula, alikuwa upande wa Lissu, labda na Ngoto huyo na watu wengine wachache. Kwa hiyo wakakusudia kupunguza majina ili kwamba wasiende kwenye baraza kuu majina yakiwa 46, wapeleke majina machache. Lakini of course njia walitumia ni njia ya uchaguzi ambao hawakupaswa kufanya hivyo hata kidogo. Walipaswa wafanye uchaguzi watu wa baraza. Kama tulikuwa hatuna sifa zingine za kawaida, basi sijui kusoma na kuandika, labda sijajaza vizuri fomu yangu, sijalipia ada nini, hii ilikuwa inatosha kumpunguza mtu. Na ukimpunguza mtu unampa sababu. Kwani kupunguza kwa sababu tumegundua kadi yako haijalipiwa, tumegundua utakuwa ulipie 300,000 hujalipia, tumegundua maswali hujajaza vizuri. Wakanipa sababu hiyo, lakini kwa sababu ya uchaguzi wa ndani mpaka leo hatujapewa sababu mpaka leo. Kwa sababu hawana. Wanasema nini? Kwamba tulipiga kura, kura zao hazijatosha. Ningauliza mmekuwa wapiga kura tangu lini? Mimi ndio uchaguzi na baraza kuu sio nini? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Mheshimiwa Lissu alipoingia madarakani sasa swala hilo amesema ujanja huwa hatutaki Chadema. Kukata watu majina kama kwamba watu wanapokatwa kwenye serikali za mtaa, na sisi tunaanza kukata majina tena kwa kihuni tu. Tumekata rufaa, Mheshimiwa Lissu akaahirisha uchaguzi wa wajumbe wa kamati kuu, katibu mkuu Mnyika, na wakasema atasikiza rufaa hizo, wataishia tena upya kamati kuu ili kufanya uchaguzi wa wajumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo mimi natumaini rufaa yangu itasikilizwa na nitarudi kwenye uchaguzi na nitashinda.
Kwa maana hiyo, kuto kuchaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu katika namna ambavyo umeelezea hapo, ndio namna ambayo ikakufanya umsapoti Lissu na usimsapoti Mbowe.
Hapana, mimi nenda kwa kamati kuu, nimegombea mimi nilikuwa nisha decide upande wangu. Mimi na historia ndefu ya Lissu kwa watu wasiojua. Historia yangu na Lissu imekuwa ni ndefu sana kwenye mambo ambayo ya makatazo. Ni kati ya watu ambao niko imara sana kama nilivyo imara Lissu. Mahali ambapo kuna haki na wanataka kuleta zengo au kukataa, uwaga mimi ni mtu wa kufight mpaka mwisho. Nimekuwa na Lissu kule Ngorongoro. Lissu alitangaza kwenda kusaidia watu wa Ngorongoro wanahamishwa kupelekwa Msomera kwa taratibu ambao sio sawa. Na hiyo nafikiri imethibitika siku za karibuni, wamejua sio sawa, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui kwamba hao jamaa wanaonewa. Wakasema tunahamisha kihalali kihaki, wamekubali wenyewe na wamehama maisha wote. Nafikiri maandamano ya Masai nafikiri yamedhia kwamba hawajahama wote na hawataki kuhama. Ile propaganda nafikiri ishia hapo, lakini sisi tuligundua mapema. Tukaomba kibali kwenda kufanya mkutano kule Ngorongoro. Polisi wakataa. Lissu akaniambia twende, nikamwambia twende. Baba Askofu twende, twende. Tukaondoka kwenda pale Ngorongoro. Walipotuzuia tulikaa barabarani. Tukasema kama twende Ngorongoro basi tunafunga barabara. Bado tukafikia makubaliano kwamba tutafanya mkutano Ngorongoro. Ingawa usiku tugeuka watufanya ujanja wakakamata, mimi hakunikamata. Nilifanya ya kufanya. Lakini nimekuwa na Lissu. Nimekuwa na Lissu pia Singida.
Tukifanya mikutano, na hata nilivyokamatwa Lissu amepigana mimi pamoja na mpaka tunavyoongea na kesi huko Singida, na Lissu ndio wakili wangu kwa hiyo kesi. Tumekuwa naye pia Mbeya kwenye maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Kabla ufahamu kwamba itoka bado unasema kwamba bwana hawatakiwi kukusanyika pamoja. Lakini tulienda na Lissu airport mpaka kwenye ofisi za kanda tukakamatwa pale. Nimelala sel is okay. Lakini anyway ni ile katika namna ya kuhakikisha haki inatendeka. Why ACT wafanye mikutano salama, CCM wafanye maadhimisho yao salama, Chadema tunaambiwa eti kuna intelijensia, tumeona ile ni udhurumaji fulani ambao mimi siwezi kukubali kidogo. Kwa hiyo huruka yangu na Mheshimiwa Lissu imekuwa ni kama ya pamoja, na hata alivyotangaza kugombea nafanya mwenyekiti ni kati ya watu walio declare mapema. Mimi, mwenyekiti wa Singida Mheshimiwa Toto, mwenyekiti wa Ruvuma na mjumbe wa kamati kuu Hobokela, sio Hobokela, nafikiri Hobokela, naye akatangaza wazi wazi toka siku ya kwanza. Kwa niliunga mkono kwa sababu mbili kubwa. Kwanza, kwa hali ya kisiasa ilivyo, inamlazimisha Mbowe akae pembeni na mlazimisha Lissu aingie ndani. Kwa hali ya siasa ilivyo. Tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Tulisusa mwaka 2019, jamaa wakaendelea. Tumeingia kwenye uchaguzi mwaka 2020, jamaa wanaendelea. Utawaambia nini watu baada ya miaka 2029? Utawaambia nini? Tuingie tusiingie? Sasa mkiingia mnapigwa, mkisusa mnapigwa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mwenyekiti Mbowe ametumia nguvu kubwa kusaidia chama hiki na ikashindikana, inalazimisha apumzike, aje mtu mwingine mwenye mawazo mengine mapya katika hali ya siasa ya uvunjifu wa utawala wa kisheria, aje mwingine mwenye uwezo kuwalazimisha warudi kuheshimu taratibu, kanuni na katiba yetu na utawala wa haki na sheria.
Mbowe ni mwanasiasa wa namna gani kwako? Alikuwa ni kiongozi wa namna gani? Ana yapi mazuri ambayo Mbowe alikuwa nayo ambapo mnaona kwamba 2025 yale mazuri ya Mbowe hayakuwepo? Tuzungumzie mazuri ya Mbowe kipindi cha nyuma.
Ukweli ni kwamba Mbowe hajawahi kuwa malaika wala kutangazwa kuwa mtakatifu. Kwa hiyo ni kama binadamu wa kawaida ambao wana mazuri yao na mabaya yao. Mheshimiwa Mbowe ni mtu ambaye kama chama Chadema jina lake haliwezi kuandikwa kwa wino wa kawaida. Alichukua chama hiki katika hali ya udogo sana. Amepambana chama mpaka kimekuwa chama kikuu cha upinzani. Wabunge walikuwa wachache, wazidi kuongezeka, wakazidi kuongezeka, wakazidi kuongezeka mpaka 2015 tulikuwa na wabunge wengi sana. Mbowe amesimama imara kwa chama cha mageuzi ya nchi hii. Amewahi kugombea urais mwaka 2005. Amekuwa mwenyekiti wa chama toka mwaka 2004. Amepambana, wengi wamemwacha, wengi wameondoka, lakini amesimama. Tawala zimepita juu yake nyingi za kila aina, lakini amevumilia mpaka leo. Umri umekwenda sasa. Unajua mtu ukishakuwa mtu mzima na busara zinakuwa nyingi sana. Busara zina faida zake na hasara yake. Katika mazingira ya siasa haya, ukiweka busara sana, watu wanatekwa, wanaweka busara. Watu wanauawa, alafu muhusika pengine wa serikali na uwa yuko msibani, alafu wanaambia jamaa, vijana, jamaa, tulieni, tulieni jamani. Watu wetu wanaibiwa uchaguzi na kuumizwa. Busara zitumike. Nadhani wakati huu nafikiri kwa sababu ya busara ya Mbowe ambayo imekuwa ni kubwa sana kwa sababu ya utu uzima sasa, nadhani irudi kwenye baraza la wazee au awe mstaafu ambao tunaamini sisi bawaji bazecha, baraza la wazee ni kisima cha busara. Kwa wakae kule, waache vijana wakimbizana na siasa sasa hivi za kiimla, siasa ambazo watu wanavunja kanuni na sheria wazi wazi na wanasema una cha kuwafanya. Kwa hiyo Mbowe amekuwa ni mwalimu wa wengi na Mbowe amekuwa ni nguzo imara kwa siasa na amesimamia misingi. Mfano mzuri nafikiri nyewe mmeona vizuri, uchaguzi ameuongoza vizuri akiwa mwenyekiti, hajaruhusu dhuluma, naelewa umekuwa huru na wa haki kama alivyoahidi. Media zilikuwa hadharani na hakuna figisu, wajumbe waliopiga ni wajumbe halali chini ya mamlaka. Hakuna uwezo kufanya fujo kama mwenyekiti.
Kwa sababu kushindwa sio jambo rahisi kwa maisha, ndugu yangu. Lakini zaidi ya hapo pia, hata alipoona kura hazijatosha, bado alimkubali aliyeshinda na kuahidi kumuunga mkono. Kwa hiyo Mbowe ni mtu muungwana sana. Isipokuwa nadhani uchaguzi huu alidanganywa na washauri wake. Angesoma alama za nyakati mapema, hata hii aibu ya ushindi na makamu wake asingeipata. Aibu kapo. Kushinda sio jambo zuri sana maisha. Sasa kama mtu mzima pia sometimes unakuwa tuna, na ukweli ni kwamba ameonyesha kwamba ni mwamba. Pamoja na matamko na kelele nyingi za nchini, hasa watu wa chini, diaspora, kila sehemu, lakini ameambulia kula nyingi sana. Zile kula sio haba, karibia nusu. Yaani amemzidi Lissu kwa kula 31 peke yake tu. Gap la wapiga kula 990 na kitu, unamzidi mtu kula 31. Sio ushindi wa kushangilia sana. Ni ushindi wa kusema kwamba miamba wawili alitakiwa mmoja.
Sawa, unafikiri kwa uchaguzi huu ambapo makamu mwenyekiti aliyekuwa makamu mwenyekiti Tundu Lissu ambaye sasa ni mwenyekiti na mwenyekiti mstaafu Mbowe waliingia kwenye uchaguzi kwa pamoja, unafikiri kwa nini uchaguzi huu Mbowe ndio ulikuwa ni uchaguzi ambao alitumia nguvu kubwa sana hata kuwashawishi wajumbe, kuwapigia simu tofauti na huko nyuma, lakini pia hata kuamini kwamba diaspora ni watu ambao wanataka kufanya mapinduzi? Ni pressure gani ambayo nyinyi mlimpa mwenyekiti, hasa watu wa kambi ya Lissu, hadi kufikia Mbowe kuamini kwamba anataka kupinduliwa?
Ukweli kwamba mwaka huu uchaguzi ulikuwepo. Miaka mingine hatukuwa na uchaguzi, ilikuwa ni kama tu kupeana nafasi na majukumu. Kufuatia kwa mfano uchaguzi uliopita, anagombea Mwambe na Mbowe. Kila mtu alisema unampa chama Mwambe, acheni utani basi. Lakini safari wamekutana miamba wawili. CV ya Mbowe na CV ya Lissu ni CV zilizoshiba. Na watu ambao wamejizolea wafuasi wengi. Lissu aligombea urais mwaka 2020. Mbowe aligombea urais mwaka 2005. Unaelewa? Huyu ni makamu, huyu ni mwenyekiti wake. Amekuwa mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, huyu mwingine ni mnadhi mkuu wa kambi rasmi ya bungeni. Amekuwa mwenyekiti, mwingine kwa mwanasheria mkuu wa chama. Hasa influence ya watu wawili kugombea pamoja, nadhani watu wakawaza kwamba hapa hamna usalama. Hasa wale wachanga wa kidemokrasia. Wanawaza, mbona hamna usalama jamani? Jamani, makelele yakawa mengi sana. Na kwenye mambo ya kampeni haya, ndugu yangu, yamesemwa mengi ambao lazima tukubali kwamba wanapogombea miamba wawili wenye nguvu, tukubali msuguano pia utakuwa mkali sana, ila mwisho wa siku tampata mmoja. Na wengi walikuwa wanahofia kwamba nadhani utatokea mapigano, utatokea na vita. Ndio maana unaona mapolisi walijaza sana Mlimani City, mpaka hata walinzi wa chama waliondolewa, likakodishwa kampuni maalum la mabao za walioshindwa, utafikiri wanabeba vyuma. Wakiamini itakuwa salama kweli hapa, wafuasi watakubali. Lakini kwa kuwa uchaguzi ulikuwa ni halali, wa wazi na wa uhuru, unabishia kwenye kona gani? Wao wamekufanyaje? Wamekuibia wapi? Wajumbe hakuna. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba shutuma za kusema diaspora, mara mawakili, mara viongozi wa dini, mara kile Maria Space, mara useme watu wa chini ambao hata si wapiga kura wanamshabikia tu, Lissu akiwa piga kura wamshabikii. Ilikuwa ni mambo ya kawaida ya kusemwa kwa sababu ya mambo ya kampeni na kumudi watu kisaikolojia, kuona kwamba kumbe jamaa bado ni mwamba, lakini sanduku limeamua ukweli kwamba nani watu wanamtaka.
Sawa. Utawala.